Hatuwezi kufika sisi? Iko mahali kweli? Hatuwezi tukauziwa uoga. Na wakati tuko na wageni, hiyo uoga hatununua hata kidogo. Harambee muko? Nikisema harambee, sema one time. Harambee! Harambee! Leo tuko na wageni. Wageni wetu wamekuja kuthibitisha vile huwa tunawaambia kwamba Waluhya ni watu wa one term. Wacha nione kwa mkono one term, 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 one term. Sisi tumeamua ya kwamba 2027 sisi tumekuwa tunatupa kutupa kura kila mahali, kila mahali. Wakati huu tunaweka kura zetu pamoja, ama namna gani? Na kwa hiyo meza ambayo imeondoa umaskini sehemu zingine ikaleta hapa, hiyo meza ikikuwa ndogo tutaivunja tujenge meza kubwa, ama namna gani? Tuko pamoja watu wetu? Sisi tumeamua hivi, ningependa msikilize. Tumesema mwaka wa 2027 kutakuwa na watu wawili kwa ballot ya president peke yake. Kutakuwa na Ruto na candidate ya upinzani. Watu wangapi? Mukienda nyumbani muende mlale usingizi, sisi hatugawanyiki hata kidogo. Tumeelewana? Hata vijana wetu ambao walikataa kuingia kwa broad based wakati ODM inaingia kwa broad based, wakina Osotsi, wakina Sifuna, tunawaambia nyumbani ni hapa, si ndio? Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi? Hatutakubali hata mmoja wetu atengeneze barabara yake ili Ruto apate nafasi ya kupata miaka mingine mitano. Jamii yetu ya Waluhya, wacha niambie mimi kijana Natembeya. Hii mambo ya ukataa mambo nyinyi mnajua mimi nilianzisha, si ndio? Na sisi wote tumesema tawe, ama namna gani? Aibu, aibu ya viongozi wetu hapa Kakamega ni Salasya peke yake ako kwa upinzani. Hao wengine wote wanakula mafuta ya Ruto huko, si ndio? Tumesema wache wakule mafuta, lakini ikifika August 2027 wote wanafanya nini? Wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Wametuletea aibu. Taifa lote la Kenya linasema Ruto ni one term. Viongozi wetu ambao tumechagua wanasema Ruto ni two term. Hata leo wako na aibu ya kutufungia barabara hatusifike Harambee. Kwani nyinyi watu wa Kakamega mmefinywa namna gani? Iko uhuru hapa ama hakuna uhuru? Hakuna uhuru hapa. Kakamega, freedom is coming. Uhuru inakuja, si ndio? Hii mambo ya ujinga ujinga bwana tukubali. Na hata kesho tunaenda Chwele. Vile tumekuja kwa boma ya Barasa leo, kesho tunaenda kwa boma ya Wetangula. Wacha alete ujinga huko, ataona. Kenya iko na freedom, tuko na katiba, si ndio? Imagine hao watu wanakubali Ruto anakuja Kakamega, si ndio? Kutoka Sugoi anakuja Kakamega, lakini hawataki Eugene anatembea kutoka Bungoma akuja Harambee. Hao watu nani alaani hao bwana? Tunasema wakwende ama wasikwende? Wakwende ama wasikwende? Haya, funga, maana wakati umekwisha. Funga, funga, tufukuze watu. Funga bwana, panda hapa bwana, mwembezi ako wapi? Nikisema mnasema tawe. Ati kamera iko huku. Mimi naona watu wengine wamekuja tu kuangalia. Hii ni vita ambayo kila mtu aparticipate. Tumeelewana? Tafuta kitambulisho, tafuta kura. August Ruto ni one term. Tumeelewana? Mtu asiwadanganye ati kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Mutaona next year vile tunaondoa Ruto kwa njia rahisi na anaenda nyumbani. Tumeelewana? Harambee, funga, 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 funga. Funga bwana, funga. Nikisema mnasema tawe, si ndio? Umaskini, ufukara, vita, ushuru, ushuru, UDA, UDA, Ford Kenya, Wetangula, Wetangula, Kasongo, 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 Barasa, Barasa, Alifakini kabisa. Sasa ningependa nimkaribishe party leader wa DAP pia wasalimie Mheshimiwa Eugene. Makofi ya Eugene.
Harambee hoye! Harambee, harambee! Nyinyi ni watu wa one term. Tukisema harambee tusikie one term, sawa sawa? Harambee! Harambee, harambee! Kina mama peke yao na watoto harambee! Wanaume na vijana harambee! Ah, ninyi ndio wenyewe, mjipigie makofi. Harambee umeamua. Kenya hii wiki jana tumeelezwa 75% ya Wakenya wameamua hawana imani na serikali ya Ruto, aende wapi? Nyumbani. Kule mlima 89% kwa Riggy G wamesema aende wapi? Nyumbani. Kule kwa Kalonzo Lower Eastern na Eastern 85% waende wapi? Ruto amekuwa Finland, kule Europa, akaambiwa Western ndio wanafuatia mlima, ndio wanafuatia Eastern, na Western wamefika 78%. Na wameambiwa Wamalwa na Riggy G, Kalonzo na Matiang'i, ndugu JB, huyu gavana Natembeya, wako wanatembea huko. Akaambiwa United Opposition wakipita huko, Western inatoka 78%, ikifika 85% umeanguka kura. Kasongo hakulala Nairobi, amefika tu hivi kubadilisha nguo na kukimbia kuja Western siku ya leo. Hapa Western tuko na team ya two term ya broad based government, wako hapa kwenu Kakamega siku ya leo. Leo tuko na alternative government ambayo iko hapa ni ya one term, na ndio sababu leo tunaweka historia. Either mambo ni mawili, either unaokoa Kenya ama unaokoa Kasongo. Wale wako Masinde Muliro wameenda kupigia Kasongo magoti, wao wanataka ati waokoe Kasongo wamuongeze miaka 5, ati wanasema two term. Mnakubali hayo maneno? Sisi tuko hapa siku ya leo tumesema tunataka tuokoe Kenya. Ruto aende one term, tusimuongeze hata siku moja, hata mwezi moja. Aende asiende? Elimu ameharibu hajaharibu? Afya ameharibu hajaharibu? Uchumi ameharibu hajaharibu? Ndio sababu
Tumesema aende one term. Mtatuunga mkono jamani? Lakini kuna wengine wanasema eti huyu jamaa
tumwachie hii 2027, ati atuachie 2032. Saa hizi Wetangula na Mudavadi wako Kakamega, wamepigia Ruto magoti. Tuko na magavana watano wa Luhya, wanne wamepigia Ruto magoti pale Masinde Muliro University. Hapa katika timu ya Okoa Kenya, Komboa Kenya, ni gavana Natembeya peke yake amesimama na Wakenya. Makofi kwake jamani.
Kwa wabunge wote Kakamega hii waliochaguliwa wote wako Masinde Muliro wamepigia Ruto magoti, wanasema two term.
Ni mwanaume mmoja tu, Omwano Muwanga, kijana mdogo huyu. Sasa sisi tunataka muamue, tutembee pamoja jamani. Mnakubali tutembee na Riggy G na watu wa mlima? Tutembee na huyu Kalonzo na watu wa Eastern? Tutembee na JB na watu wa kule Embu? Tutembee na Matiang'i na watu wa Kisii? Jicho Pevu na watu wa Pwani? Vile Wamalwa alitembea na Professor Rashid Mzee, akatembea na Kibaki, akatembea na Ngilu, wakaunda serikali. Mko tayari tuunde serikali? Tupunguze ushuru, turudishe Linda Mama, wamama wetu wazae bure, serikali walipie, turudishe Edu Afya, watoto wetu watibiwe. Wangapi wanasema Ruto aende aende? Nataka nilete kijana power, kijana shupavu, PK Salasya wasalimu na atuletee wageni wetu.
Haya. Vijana, vijana power. Bas, mumeona Waziri Eugene Wamalwa, mumeona JB Muturi, Mmeona Riggy G? Mmeona captain mwenyewe Kalonzo Musyoka? Na mmeona Nate mwenyewe? Noma si noma? Basi mimi nikiwa nimesimama hapa, mimi ni kijana ambaye nimetembea Kenya hii yote mzima. Nimeenda mpaka kule Isiolo, padi tukapigwa magari zetu mpaka masasi. Lakini nikakuja nikasema hii nchi yetu ya Kenya haiwezi ikakombolewa na mtu mmoja. Na nikakuja nikatambua kuna Riggy G ambaye anasema sikiza ground. Alafu kuko na Eugene Wamalwa anasema mwamko mpya. Alafu tuko na Kalonzo Musyoka anasema komboa Kenya. Nikasema kwa sababu kitu ambayo nilifanya nitembee Kenya, mimi ni kijana mdogo ambaye nimetoka katika maskini, na pia mimi nataka vijana wengine wakuwe kama Peter Salasya, tukuwe na wengine kutoka hapa Harambee waishi maisha mazuri. Na wakati sikuona kama opposition ilikuwa haijaonyesha ishara tosha, hiyo ndio ilifanya nikaenda mpaka Namanga, ikaenda mpaka Lunga Lunga, kote kote Kenya. Lakini sasa venye nimeona Riggy G ameleta power mpya na viongozi wamejipanga, that is why nimesema pia mimi niungane nao. Mnakubali tuungane nao ama tusikubali nao? Jana last week nilikuwa nilienda kwa county government ya Kakamega. Nikaenda nikaambia baraza, gavana wetu hapa, niko na viongozi serikali ambayo inakuja 2027, na sitaki mchanganyiko yoyote, sitaki kelele yoyote. Lakini nikamwambia tutakuja hapa na hii ndio serikali ambayo inakuja. Sitaki kuona uchafu ya vijana kuweza kusumbua principals wangu. Sasa nimeambia ile takataka ingine ilikuwa inarusha mawe na vyana vijinga vya magara kutukurote vinivi. Murang'a. Mimi nataka niseme hivi, mbunge wenu hapa anaitwa Nabulindo. Sasa kuna finance bill ambayo wameleta katika bunge. Sisi mnajua mimi tumekuwa mstari wa mbele kupigania Mumias Sugar. Lakini hao wakora wameenda, kumekuwa na ile excise duty ambayo wameenda wametoa kwa 500 wameenda mpaka 88 shillings, ili ya kwamba sasa wapatie nafasi makateli kuimport sukari iangamize masukari zetu za sukari zetu kama Mumias iende chini. Na wakaleta tena tax ya kubeba miwa kutoka mashambani. That means I want to tell lakina Nabulindo, lakini Mumias West na wengine, hiyo finance bill ikikuja tuungane pamoja tuipinge. Sawa sawa? Sawa sawa? Serikali iko hapa. Mmeona hiyo jina hapa? Mmeona kile hapo? Mmeona Natembeya? Ai bwana, mnakuja komba yote lani sasa hilo lamu. Mrio mno.